Kumtesa yeye mwenyewe, sio kumtesa kwa nini na vigae. Sasa wewe fikiria kipindi kifupi kilichokuwepo cha mali zake kuharibika, cha watoto wake kufa, cha yeye kupata ile kujikuna, vilikuwa ni vipindi vifupi. Lakini kipindi cha tangu alipoanguka yeye mpaka kipindi cha urejesho kilikuwa ni kipindi kirefu, sababu tayari kilichokuwa kinamtesa nani Ayubu sasa ni milki. Alikuwa hayuko tena kwenye ile hemaya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu alikuwa hayuko kwenye ile milki ya Mungu, ikawa sasa yuko ni kama vile yuko huko ni jangwani. Sasa yuko kila kitu anafikiria hiki ndio kitafaa, mara hakifai. Nini nifanye hivi, mara haifai. Nikakope pesa nifanye biashara, mara pesa zinakufa. Niende kwa huyu akaniombee, hakuna kinachofanikiwa. Nimekopa hapa nipeleke kaombee, zinakufa ndani, hakuna kitu kinakuja. Ni jangwani. Kwa hiyo nakimbia kimbia, ni muda unaenda. Mtu anakuja anakwambia nimehangaika miaka 7. Miaka 7 mtu anazurura, anahangaika, anafanya nini? Lakini kumbe akirudi kwenye ile milki hata mwaka uishi. Kwa hiyo kinachotutesa sisi ama kinachotesa kanisa ambacho ndio tunakitafutia ufahamu leo ni milki. Na shetani sasa kwa kile ambacho anachokifanya, hayo ambayo hayo mazingira anayoyatengeneza ya kudhibiti ama ya kumdhibiti mtu akiwa ameweka hemaya yake vizuri ili aweze kumkamata mtu. Mimi natakiwa nifahamu hilo na kuhakikisha kwamba kwenye maisha yangu, hemaya yangu, kwa maana maeneo yangu kwenye ufalme wa Mungu yamekaa vizuri, ili yasije yakaleta yakafungua mlango adui akapata nafasi. Na hii itakuja tu nitakapoanza kuchukua umakini katika maisha yangu ya wokovu. Nikielewa wokovu kama ambavyo ninavyouelewa kivaruvaru, kwamba nimeokoka naenda mbinguni, nimeokoka naenda mbinguni, ndio tunakutwa tunaishi katika mateso hayo yasiyoeleweka yataisha lini? Mwisho tunabatiza kwamba wokovu ndio mateso. Wokovu sio mateso. Yako mateso yaliyokusudiwa kwa sababu yako, lakini wokovu sio mateso. Sio mateso kwa sababu gani? Wokovu ndio umekuja kututoa kwenye mateso. Sasa utakuwaje mateso? Na mtu anaelewa anasema nini? Wokovu umekuja kunitoa kwenye kifungo ili inipeleke wapi? Iniweke kwenye uhuru. Sasa ule uhuru nitakao kuwa nao katika yale nitakao kuwa nayafanya kwa ajili ya Mungu ndio atasababisha shetani awe ananiandama mimi. Kwa hiyo yale sio mateso, ni sehemu ya maisha, kwa sababu kuna mpinzani. Lakini wokovu mtu asiubatizie jina kwamba wokovu ni mateso. Wokovu si mateso. Amina. Ni jinsi gani nifanye ili nitembee na Mungu? Nakaaje kwenye hiyo milki ya Mungu? Tunamwona Mungu alitembea na taifa la Israeli, na alitembea nao kwa mifano, sio kwa mifano, kwa kutumia vitu viwili. Alitembea nao kwa kutumia nguzo, yani alijiwasilisha ama alijiwasilisha, sio alijidhihirisha kama nguzo ya moto na kama wingu. Kwa nini alijiwasilisha kama nguzo na kama wingu? Alijiwasilisha hivyo kwa sababu kila kilichokuwa kinafanyika wakati huo kilikuwa kinabebwa na mwili. Sio mwili, yani na maisha ya mwilini niseme, yani muonekano wa kimwili. Hiyo ndio lugha nzuri. Muonekano wa kimwili. Kilikuwa lazima kifanyike katika muonekano wa kimwili kwa sababu watu hao walikuwa hawana imani bado. Imani imekuja kuzalishwa na Yesu.
Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani Mungu akatembea na hawa watu, akakaa ndani ya nguzo ya moto, akakaa ndani ya wingu ili aweze kutembea na hao watu. Kama tulivyosema, Mungu jicho lake linazunguka na jicho la shetani pia linazunguka ama linafuatilia ajenda yake. Mungu alifuatilia ajenda yake ndani ya taifa la Israeli, kwa sababu ajenda ya Israeli kutoka Misri ilikuwa ni ya Mungu. Ilikuwa ni ya Mungu. Kwa hiyo alifuatilia, ndio maana alisafiri pamoja nao, hakuwaacha. Alisafiri pamoja nao, hakuwaacha. Alisafiri pamoja nao, hakuwaacha. Na katika kusafiri nao tunaona kama tulivyosema, kila kitu kilichofanyika kilifanyika katika mwili. Tunaona sadaka zilizotolewa ziligusa mwili, kwa maana zilikuwa za wanyama, zilikuwa za chakula na yani vitu vionekanavyo. Tohara iliyofanyika iligusa mwili. Kutembea tu na hilo taifa kuligusa mwili, kwa maana kulikuwepo na vitu vilihusika, nguzo ya moto, umbo lilitengenezwa likaonekana. Mungu akawa ndani ya hilo umbo ili aweze kutembea na wao. Udhihirisho wa kiutendaji wa Mungu ulikuwa ni wa mwilini, ni wa kimwili, yani ulikuwa wa mwili. Udhihirisho wa kiutendaji wa Mungu ulikuwa ni wa mwili, unatokana na mwili. Ukombozi wa Israeli ulikuwa wa kimwili. Ukombozi wa Israeli ulikuwa ni wa kimwili. Tunaona hata aliyetumwa kwenda kukomboa alikuwa ni mwanadamu. Aliyetumwa kwenda kuwakomboa alikuwa ni mwanadamu. Vifaa vilivyotumika kwa ajili ya ukombozi ilikuwa ni wanyama. Hii iliwafanya Israeli hawakuelewa ule uweza na nguvu ya Mungu ya kiutendaji inavyotenda kazi. Hawakuwa wanaielewa kwa sababu waliona vitu kwa macho ya damu na nyama. Waliona vitu kwa macho ya damu na nyama. Ukombozi wenyewe walikokuwa wanatolewa ni nchi ya duniani. Wanapelekwa wapi? Nchi ya duniani. Kuishi katika mwili huu wa duniani. So kilichokuwa kinaonekana kwao kilikuwa kinaonekana haya ni maisha. Haya ni maisha. Ni sehemu ya maisha. Hakikuonekana kitu ambacho chenye kubeba mguso wa aina fulani ndani yao. Sasa Mungu alitengeneza mazingira haya kwa ajili ya taifa lake ili atembee na wao.
Na yeye alijua hili ni taifa langu, natembea nao kwa mfumo huu. Lakini cha ajabu, Israeli hawakujua kwamba wao ni taifa la Mungu. Walichukua kwamba ni kawaida. Walichukua ni kawaida. Wanyama si hao tunawafuga sisi bwana. Kwa hiyo walichukua ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Mungu wakamtoa Mungu kwenye thamani yake. Wakamfananisha Mungu na thamani ya vitu. Wakamtoa Mungu kwenye thamani yake, wakamfananisha Mungu kwenye thamani ya vitu. Hata ndiyo maana wakasema tutengeneze ndama, tuseme ya kwamba yeye ndio ametutoa Misri. Kwa mfano, yani watengeneze ndama kwa sababu wameona ndama ndio wanatolewa sadaka, sio wanafanya nini? Na tutengeneze ndama, yeye ndio ametusaidia. Kwa sababu ndani yao hawakuwa na ufahamu, kwa sababu ukombozi wao ulikuwa umebeba mwili. Lakini pamoja na yote, ama kwa jinsi yoyote hivyo ambavyo Israeli waliweza kuelewa, bado Mungu alitembea nao kwa mfumo huo, akiwaangalia na kuwafuatilia kwa jicho lake. Alitembea nao kwa mfumo huo, akiwafuatilia, akiwaangalia, akiwatazama kwa macho yake. Yuko hapo juu, anaenda na wao. Usiku anaenda nao, mchana anaenda nao. Kwa nini alienda nao hivi? Kwa sababu aliwachukua ni taifa lake, aliwazaa ni taifa lake. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya tunaposema kukaa kwenye milki ya Mungu. Ile yani ilikuwa ni mabadilishano ya ratiba. Usiku nguzo ya moto iko hapo inamulika, mchana wingu liko hapo wasipate jua. Mungu yuko na wao katika mwendo wao wote. Usiku wanapata nuru ya nguzo, Mungu anawamulika. Yaani maana yake ni kwamba waliishi kwa taa ya Mungu mwenyewe, na waliishi kwa hali ya hewa nzuri itokayo kwake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu miliki. Sasa tukija tukiangalia sisi tunasema habari ya mimi nimeokoka. Leo tumeokoka, jua kali linatuwakia la maisha. Lile jua linaloniwakia linabeba udhihirisho ya kwamba kuna kitu hakipo sawa mahali. Hicho kitu ambacho hakiko sawa mahali, sizungumzia habari ya majaribu. Kuna majaribu yanaachiliwa kwa ajili yetu huko siko. Mimi nazungumzia miliki. Akinimulika, akinimulikia kwa nuru yake, nitaona ninakokanyaga na kwenda, kwa sababu taa yake ndio inaniangazia mimi. Kanisa leo halijui linaenda wapi, linamulikwa na nani? Kama mtu ameokoka alafu hana dira ya kule anakokwenda, anakwambia basi tu, yani ni basi tu, basi tu. Wewe kwenye wokovu, ndani ya wokovu tumezungumza hiyo habari ya kwamba nikae ndani ya miliki ya Mungu, basi tu. Alafu Mungu yuko hapa, jicho lake linanitazama mimi, nasema basi tu, lakini yani acha tu, tungekuwa sio basi kama sio wokovu, basi kama sio wokovu, yaani wokovu umekuwa mzigo. Wokovu hauwezi kuwa mzigo kama wingu lake liko pale. Ndio maana taifa la Israeli walipokuwa wakimkorofisha Mungu, wingu linasimama. Sasa dalili za kuonyesha tuko kwenye miliki isiyo ya Mungu ni pale utakapoona wingu lake limesimama, na safari ya maisha yangu imekomea hapo. Sio kwamba nimekufa, hakuna kitu kinaenda, hakuna kitu kinaenda. Sijasema kwamba watu tuwe matajiri ndio nitajua kwamba vitu vinaenda. Hapana. Katika hali ile ile ya maisha ambayo ninaoishi nayo, lazima vitu vitembee, lazima vitu vitembee. Sikilizeni niwaambie, nilisema nikasema hakuna kitu kinaitwa maisha, hakuna maisha, ila kuna vitu vinavyosababisha maisha yawepo. Na vile vile usipokuwepo hakuna maisha. Kwa sababu ili mtu aweze kuishi lazima kuwepo na kisababisho cha hayo maisha yaweze kuwa na uhai ndani ya yule mtu. Na sisi tuliookoka, Kristo Yesu, wokovu tulio nao utokao kwa Kristo Yesu ndio kisababisho cha sisi kuweza kuwa na maisha. Sasa leo kanisa halina maisha ya wokovu katika mwelekeo ambapo tunapotakiwa kwenda, kwa sababu kile ambacho kinatakiwa kisababishe maisha hayo yaweze kuonekana kwangu, kwa sababu kile ambacho kinachotakiwa kufanya maisha yawepo kwangu ndio kitafanya maisha yaonekane kwangu. Ndio mtu ataona kwamba Helena yupo anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Hayo ndiyo maisha yangu ya kila siku. Sasa kama hayo hayapo, sina maana kwamba kwani unakaa tu nyumbani hivi hakuna kitu kinafanyika. Yaani nina maana kwamba kuna system. Mimi kama nimeokoka, na tunasema hawa taifa la Israeli walikuwa wanaongozwa na nguzo usiku, mchana wanaongozwa na wingu. Kulikuwa na vitu vinaendelea katika safari yao ya wokovu wakiwa ya kuelekea katika nchi ya ahadi, na hayo ndio yalikuwa maisha yao. Zile activities, yale mambo ambayo yalikuwa yakitendeka na wao, kwa sababu walikuwa yanatendeka kwa ajili ya Mungu. Sasa ilikuwa kuna mazungumzo, na tutaangalia maandiko machache. Kulikuwa kuna mazungumzo, unakuta kuna wakati wingu linakuja linafunika hema. Likifunika hema, anasema nao, anashuka, unasikia nguzo imeingia ndani ya hema. Yaani Mungu ameingia. Hayo ndio maisha sasa. Anakuja Mungu kufanya nini? Kwa sababu kuna kitu anataka kifanyike na mimi. Kwa hiyo lazima ataonekana kwenye maisha yangu. Akionekana kwenye maisha yangu, mimi nina maisha. Katika hayo aliyotaka mimi nifanye ndio yanatengeneza maisha yangu. Sasa leo ukikuta kwamba watu tuliookoka tunalalamika, ina maana kwamba maisha yetu ya wokovu yamesitishwa, hayatembei, ile nguzo haiendi, imesimama. Na ndivyo ilivyokuwa kwa taifa la Israeli, walikuwa wakimkorofisha Mungu, wingu linasimama, hakuna safari. Wakimkorofisha Mungu, nguzo haiendi. Watakaa hapo siku 7, siku ngapi, mpaka kitengenezeke. Ndio utashangaa nguzo inaanza tena safari inaenda. Sasa hivi leo kweli mtu anaishi katika maisha ambayo yani hakuna maisha ambayo yameshasimamisha wingu, yameshasimamisha nguzo, alafu mimi bado natembea nasema nina wokovu. Ndio maana jua linatuwakia. Yaani nikisema hivi sizungumzi na sisi hapa, nasema nazungumza na watu wote waliookoka, kwa sababu kila mtu aliyeokoka ni wachache. Hata nitasema sisi ni wamoja wapo, angalau tutasema tuna afadhali, lakini ni wachache wanaosema wakimtukuza Mungu kwa sababu wameona maisha ndani ya kile ambacho kilichosababisha wao waweze kuyaona maisha, kwa sababu kuna kitu kinaendelea kati yao wao na Mungu. Kuna safari, kuna mwendo, wingu linatembea, nguzo inatembea. Nguzo ikiwa imestaka na wingu likiwa limestaka, hakuna maisha. Sasa na sisi kama watu tuliookoka na wokovu, ndio sasa tuweze kutambua ya kwamba maisha yetu yanategemea uhai ulioko ndani yangu mimi, uhai wa Kristo Yesu. Uhai wa Kristo Yesu usipokuwa ndani yangu, sina maisha. Mtu asikwambie umeokoka unaenda mbinguni. Utafute uhai wa Kristo, kwa sababu uhai wa Kristo ndio maisha yako sasa. Kwa sababu uhai wa Kristo ndani yangu ndio unajenga activity, ndio unajenga na kutengeneza yale ambayo ninatakiwa kuyafanya. Sasa leo mimi nimeokoka, kwenda kanisani ni issue. Leo mimi nimeokoka, kuomba ni issue. Leo mimi nimeokoka na matatizo na kila mtu. Leo mimi nimeokoka, hiyo sio maisha. Hayo sio maisha, kwa sababu hayakotokani na miliki yake Mungu. Maisha tunayoyazungumzia ni yale ambayo yanatokana na ile miliki yake Mungu ambaye mimi Kwa sababu kuna vitu vinaonekana vikiendelea katika maisha yangu. Leo kanisa limetengenezewa maisha ya kuishi maisha ya vita. Hayo si maisha. Hayo si maisha. Hayo si maisha. Hiyo ni kama vile wakati Mungu sasa ameshakasirika, na tolea mfano wa taifa la Israeli. Alafu sasa ndio wanapigwa na tauni ama wanapigwa na hiki, wanapigwa na kile. Watakao waomboleze, wakimaliza ndio safari tena inaanza. Watengeneze, safari inaanza. Kwenye safari kulikuwa hakuna vita. Wakiwa kwenye safari kulikuwa hakuna vita. Lakini vita ilikuwa ipo. Utajua vita ipo kwa sababu wamewekwa benchi, wamebakizwa kambini wakae. Na Ukristo, wokovu ambao tunatembea nao wa vita, ina maana tuko kambini, hatuna safari. Unaona nasema tuko kambini, tumestaka, hatuna safari. Sasa ile vita, mimi sijasema tusipigane na shetani, nafundisha kitu kingine hapa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima tuingie navyo kwenye vita. Ile vita ninatafuta namna gani nitatoka nianze safari ya kwenda. Kwa hiyo mimi naitafuta safari nianze kwenda, na wingu limegoma kwenda, limesimama. Nguzo imesimama. Nini natakiwa nifanye? Lazima matengenezo yafanyike. Kwa sababu wingu lisipotembea mimi sina safari, na kama sina safari sina maisha. Sikiliza nikueleze. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kama kuna kitu kilicho Biblia inatuambia katika ile Waefeso kuanzia mstari wa 10 tumesoma mambo ya hizo. Sasa sijui ni leo ndio nimesoma ni jana, sasa nikachanganya mada. Lakini Waefeso anasema ya kwamba vitu vyote viliwekwa chini ya miguu yake Kristo Yesu kwa ajili ya kanisa. Yeye akiwa kama kichwa cha kanisa. Kwa maana maisha yangu yako ndani ya Kristo Yesu. Na yeye asipotembea na mimi, vile vilivyowekwa chini ya miguu yake mimi navitolea wapi? Ndio maana kanisa inabidi ipigane, maana inang'ang'ana ichukue vile vitu kule chini ya miguu yake, na haiwezi. Haiwezi. Kwa hiyo mimi maisha yangu yakatembezwa na kile ambacho ile dhamana ambaye Kristo Yesu amebeba kwa ajili yangu. Hapo ndipo mwendo wa maisha yangu. Naomba nielewe nasema nini? Na mwingine anakuambia ukifanya hivi na hivi ndio itakuwa hivi, ukifanya hivi na hivi ndio itakuwa. Na unaona kanisa kweli limekwama, ndio maana mpaka leo na maombi yote ya hatari watu wameomba na mistari yote waliopewa kwenye Biblia inayosema habari hizo wanazozitaka wao hawawezi kuzipata, kwa sababu wingu limesimama, nguzo imesimama. Na mimi siwezi kusababisha nguzo. Kama ni kusababisha nguzo iende, Musa angesababisha. Lakini Mungu aliposema basi hapana ni hapana, mpaka mimi nitengeneze. Kutengeneza kwangu nikubali, na nakubalije? Nikifahamu. Ndio maana Bwana anatupa sisi leo kuweza kufahamu ya kwamba sisi hatuna maisha. Mtu ukishasema umeokoka, you don't have life. Ili uweze kuishi, Kristo ndo anaishi kwa ajili yako. Sasa maisha yako yatatengenezwa na yeye na kujengwa na yeye. Atakapoishi na mimi, atakapoishi ndani yangu, ndio mwendo wa maisha yangu utakuwa unatembea. Vile ambavyo vilikuwa vimefungika vitafunguka. Hayo ndio maisha sasa. Vile ambavyo vilikuwa vinahitajika na havipatikani vinapatikana. Hayo ndio maisha sasa. Sasa mimi siko hapa, sizungumzii pesa, sizungumzii utajiri. Ninazungumzia kwamba chochote kile. Watu leo mpaka wanazaa manyoka waliookoka kwa sababu swala la uzao limesimamishwa ama limesimama, lakini wamelazimisha kupata watoto. Wakaenda walikoenda, wakaingia kwenye maagano na shetani. Waliokwenda kwa waganga kienyeji wameenda waganga kikweli watunguli, na waliokwenda kwa waganga wa vasuti wameenda, na waliokwenda kwa waganga wa madhabahuni wameenda na wakapata watoto. Lakini kama ule mlango wa kutolea mtoto huyo haujatokana, yani haukutakiwa kutoka mtoto aletwe kwako, huyo mtoto hajatoka mbinguni. Mimi nikisema watu wanazaa watoto ambao sio watoto, ndio hii ninachosema sasa hivi. Mlango umefungwa, hicho kilichoachiliwa kimetoka wapi? Kimetoka wapi?
Ndio unakuta mtu hata kama ni pesa zinageuka kuwa zinampeleka mbali na Mungu kwa sababu chimbuko lake halitokani na Mungu. Hizo mimi nimezipokea wakati wingu limesimama, aliendi na mimi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba udhihirisho wa kutembea na Mungu sio wa vitu vinavyoonekana, ambavyo leo kila mtu aliyeokoka anaona ama anafanya kwamba kwa sababu Mungu sasa hivi nimepata gari, basi Mungu yuko pamoja nami. Mungu hakai kwenye magari. Mungu akiachilia wingu lake na nguzo yake sawasawa na hivyo ambavyo tumeona kwenye Israeli kwa ajili yangu mimi, na akatembea na mimi, kuna kitu fulani huwa anakiachilia. Mimi ninakipatia jina la kwamba maisha yaliyo smooth, yasiyokuwa na mikiki, yasiyokuwa na malumbano, yasiyokuwa na matatizo, yasiyokuwa na PO box. Sikiliza nikueleze. Paulo alikutana na dhiki, adha, taabu, hakukutana na matatizo. Dhiki, adha, taabu, hakukutana na matatizo. Mungu hatatui matatizo. Mungu anakabiliana na adha zetu.